Mwache apige tu, maana kunipiga mimi ni sawasawa na kupiga ngumi ncha ya mkuki, siumii.
Nye wachawi mwanchekesha. Jamani, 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 mie naitwa Asumani Makofi na kulamba tena lingine.
Eh.
Mkuu, kwa nini usiruhusu nimchinje haraka huyu mtu? Anatupanda kichwani.
Hapana, huyu mtu hafai kuwa kafara tena, anajiamini sana. Katafuteni kafara nyingine, hii sio kafara sahihi kwetu.
Mchawi bungubungu mwenye kichwa kama boga, nichinjeni, mie nataka kuchinjwa.
Eh.
Hivi wewe umechanganikiwa? Alafu mimi sio mchawi bungubungu. Unanipandisha hasira mzee, nitakufanya kitu kibaya.
Wewe ni mchawi bungubungu mwenye kichwa kama boga, pumbavu mchawi bungubungu.
Allah! Allah!
Mkuu, sasa tunamfanyeje huyu bwana? Maana dharau zinazidi.
Mrudishe kambini. Kwa namna anavyojiamini huyu bwana, anafaa kuwa mchawi mwenzetu.
Athumani mchawi, mchawi makofi, kanga lubeta na umali.
Allah! Allah! Allah!
Mkuu wetu ameniagiza nije nimtambulishe huyu bwana kwamba kuanzia leo atakuwa mchawi mwenzetu. Jamani, huyu mtu ni mkorofi, ana mambo ya ajabu, alafu mnamruhusu awe katika kundi letu la wachawi. Malikia, huwezi kupinga, hii ni amri kutoka kwa mkuu. Mchawi bungubungu kanikubali, weye ni nani unikatae? Malikia, mie ni mchawi mwenzenu.
Eh.
Itabidi tukubaliane na maamuzi ya mkuu jamani. Huyu ni mchawi mwenzetu, hakuna namna nyingine. Mchawi Athumani Makofi, mchawi Mizagamuo. Saizi ni mwendo wa mizagamuo tu, nimekuwa mchawi mwenzenu.
Eh.
Umeona sasa, huyu mzee ana mambo ya hovyo, ana tabia za hovyo huyu. Si mambo ya hovyo hayo, mie ni mchawi mwenzenu, ni familia moja sasa hivi. Kila kitu nachokitaka kutoka kwenu lazima mnipe. Sasa nataka nkatoe upwiru, nataka kutoa upwiru. Malikia, twende ukantoe upwiru.
Allah! Allah! Allah!